As a nation that His Excellency the President led us in the broad-based government. This is a solid government that is bringing Kenya together. We are moving away from the politics of tribalism. We are moving away from politics of regionalism. And the president is delivering a brand new county. When we say in Kericho we support the president, it is because as the governor of Kericho County, today I can confirm that SHA every month is remitting money to our hospitals. For a record last month, Kericho Referral Hospital received a total of 40 million Kenya shillings in a month. It used not to work in NHIF. The programs of affordable houses, the airport here in Kericho, and the many other projects spread across the county. I ask our friends in the opposition, that let them come up with a competing agenda. Agenda cannot be just William must go, William must go. Let them come and give us a better idea on how we can drive this nation, but not just politics of emotions, because I am very sure what was not yesterday does not carry the agenda of this nation. It does not carry any story of this nation. And we want to say, let the president be respected. Wacha rais apewe heshima yake.
Hapa Kericho, unajua sasa tuko katika ile inaitwa broad based, serikali ambayo haina vitisho. Unajua tulikuwa kwa serikali, watu wengine mtu akaanza kutuletea vitisho, sijui usifanye nini, usiguze wapi. Sisi tukaambia wewe enda nyumbani bwana. Na tukashikana na tukasema tunataka serikali ambayo inaunganisha Wakenya wote. Hatutaki mambo ya kubaguana kwa msingi wa kikabila. Tunataka mtu yeyote ambaye anaishi katika taifa letu ajihisi akiwa Kenya hii ni yake wote. Kwa hivyo mimi nimefurahi Mheshimiwa Ojienda kukuona hapa, kwa sababu mimi najua katika hii mpango yetu ya broad base mambo mengi mazuri yataenda kutokea katika taifa letu la Kenya kwa sababu ya kushikana kwetu na nyinyi rafiki zetu kutoka chama ya ODM. Tunawakaribisha sana hapa Kericho, kujeni tushikane. Ile ambaye hatujui mtufundishe, ile tunajua tufundishane pamoja, sababu hiyo ndio Kenya ambayo tunataka. Wale walizindua chama jana, Brighton amesema inaitwa Dangerous Criminals Party, na mimi kweli nakubaliana na yeye, sababu nilijaribu kuona ile lineup ilikuwa pale mbele ni makatili tupu. Mmoja anayeongoza chama ni ule mwizi wa mbuzi ya Uhuru Kenyatta, ati huyo ndio chairman wa chama. Mwingine ni yule alikoroga mafi ya kuku na akauzia wakulima ati ni mbolea, alikuwa amekaa hapo mbele na mandevu eh? Mwingine ni huyo amefutwa kazi juzi, na rafiki yangu pia Malala. Unajua Malala mimi ni rafiki yangu, ingawaje hao watu wanasema ni mtu mbaya, si mbaya lakini si mzuri, ni rafiki pia. Ni wale aina ya marafiki ukipatia koti aende naye harusi, akikurudishia kama iko na kifunguo huko na bahati. Yaani ni petty criminal, ule mtu ya kuiba vitu dogo dogo, na ndio wanaongoza katika ile chama. Mimi nimeangalia nikasema, oh, Wakenya wako hatarini. Lakini mimi nafurahi kwa sababu tukiwa hapa Belgut siku ya leo, mumetangazia dunia mzima ijue kwamba rais wetu William Ruto ati ni ngapi? Ati ni tamu ngapi? 10 bila nini? Ati 10 bila nini? 10 bila breki, si ndio? Kwa hivyo Mheshimiwa Didmus, wewe umesikia vile umesema, tutashikana na nyinyi. Mimi najua rais anapanga panga mipango.
Former Deputy President amefungua kiosk ya wakora. Chama mwenye Rigathi Gachagua ako na Malala, hiyo ni chama ya maobtainer tupu. Hiyo watu wataona ile vitu hawajaiona. Hawa ni wakora sugu. Hata ile kipindi walijaribu kuweka pale ati watu wanapigana, hakuna watu walikuwa wanapigana hapo. Hiyo ni kipindi ya Malala na Rigathi Gachagua. Hii nataka kuambia rais, wachana hii wanasema two term. Hii unakalia asubuhi na mapema 2027. Kwa sababu hizo ni chama za kikabila, chama ambazo hazina msingi. Yeye mwenyewe Rigathi alikuwa amevaa nguo nyekundu, bibi ameuka huko amevaa ya bluu, mwingine ako huko amevaa ya yellow, hawajui hata kala ya chama ni gani. The disorganization that is in that party is unimaginable. In fact, instead of President Samuel William contesting against Rigathi Gachagua, wacha tumwachie Didmus Barasa wapambane na hiyo manyang'ao, kwa sababu hapa hakuna kazi.
Sisi tulikuwa tunafikiria tutakuwa na kazi kubwa, lakini hakuna kazi yoyote, kwa sababu Rais William Ruto atapata tamu ya tatu kwa sababu ya kuleta bei ya mbolea chini. Hiyo tunampea wale tuta mogo. Hiyo tunampea kwa kutengeneza mabarabara. Hiyo tunampea kwa kuhakikisha SHA inatumika kwa wale ambao hawezi kulipa huduma ya afya. Tunampea Ruto kwa mambo yote ya mabarabara, ya stima, ya uchumi, ya chakula, ya viwanda. Sisi kutoka Belgut tumesema tunampea Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Didmus Barasa, karibu sana.
Serikali. Na hiyo ndio serikali tunataka, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kuangalia kuwa barabara yote ya nchi inaangaliwa, sio ya sehemu moja. Na mimi naomba leo kuwa hiyo ndio serikali tuangalie mbele nayo, serikali ya William Ruto. Si mnakubaliana kuwa Ruto apate tamu ya pili? Mnakubaliana? Basi tufanye hiyo kwa kuonyesha vitendo. Vitendo ni kuonyesha kuwa sisi kama vijana tunachukua kura, wanabodaboda tunajua kazi yenu, nyinyi ni kubeba abiria. Kwa hivyo ukibeba abiria unaeleza vile vile tunaendelea, na kila abiria tunajua mnabeba Wakenya. Wacha niwaeleze watu wa Belgut mwishowe nikimaliza, tuungane kama Wakenya, tuendeleze Kenya mbele. Rais amefanya kazi nzuri kwa sekta zote. Sekta ya health tunaona SHA inafanya kazi sasa, tunaona affordable housing inafanya kazi, tunaona mambo mengi imebadilika Kenya juu ya uongozi nzuri ya William Samoei.
Mheshimiwa Nelson Koech aka Songo Teta atakuwa ndani maeneo.
Meanwhile, kuna msanii anaitwa MC, sijui MC nani. Umepeleka pale? Huyu ni nani? Aya, ngoja kwa stage wa MC. Aya, sema tu jina.
Yes, wamune. Wamune. Kikuren Star Big ane nokiatien kora tangitu kwondo nebira. Yokase tieno. So amache obe YouTube yun ako subscribe ako like. Thank you.
Kale weri kokikatu kuonda nebire.
Utatuambie maana, kwa sababu shafika, wako tayari, kila mtu ukiwa na kofia na.
Kila kitu iko hapa for the 527. Tunataka tushukuru, na pia kuna campus zingine tutafungua hivi karibuni huko Masariani, na tunataka tushukuru the support yenye imetoka kwa CDF because of excellence. Tuko na electrical engineering, tuko na beauty and hair dressing, tuko na building and civil engineering, tuko na agriculture and applied sciences. Most of the students, almost 90% are using the new curriculum called CBET, whereby the primary has always watu wajue nyinyi ni nani, and the management, the deputies and the registrar and the dean. Kuja mbio mbio.
Our Governor, His Excellency, Dr. Mutai, our Senator.
Ala kibare coconut sample. Safi kabisa. Haya, hapa tuko na MC nani? Umesema unaitwa aje? Sababu ya muda sijui kama ngoma yake iko tayari. DJ Mado in 1 2 later.
Yes, DJ.
Alafu live NK35 TV kitinye konyon Tebes Kericho News, si ndio? Naona tuko live Nenyo TV pia tuko live, si ndio? Kazi safi kabisa. Asante. DJ Leta, DJ Mario.
Volume.
Sasa DJ.
Volume DJ. Volume DJ.
Hiyo ni style deadly latest. Ona hii wewe.
Bas. Future.